Kwa siku ya leo tumeandaa semina kutokana na gisi mimi niliingia kwenye kampuni ya Neo Life. Nilijikuta kampuni ya Neo Life Warundi ni kama hatumo, kwa sababu nilikuta imejibana sana enzi za nchi zingine zingine, lakini huku kwetu Bujumbura hakuna, Burundi yani hakuna kampuni ya Neo Life. Nilivyoingia mimi Neo Life, nilijikuta mimi ndo mtu wa kwanza nilikubali kujiunga na Neo Life. Ila kutokana na gisi kampuni ya Neo Life inatufunza sisi, haikufunzi kupata fursa wewe mwenyewe. Yaani ni wewe ukipata umwambie mwenzako na yeye apate na mwenzako na mwenzako. Nilivyofika Neo Life walihadisia, walianza kutupa semina. Katika mambo ambayo walihadisia, nilikuta wanatumia virutubisho ambavyo wametuhadisia kutokana na gisi watu tunaumwa kwa sababu ya kula vibaya. Sasa nilivyotekeleza pale kwa kusikiliza zaidi, nikajikuta yale ambayo wanaongelea pale yananihusu mimi kama mimi na yanamhusu mamangu mzazi, kwa sababu mamangu mzazi anaumwa ugonjwa wa asthma, na nilijikuta kampuni ya Neo Life ambaye aliyeianzisha aliianzisha kutokana alikuwa na tatizo la asthma. Neo Life nilijikuta sio dawa, kwa sababu wenyewe hawatibu ugonjwa, aidha wanamaliza ule ugonjwa ambao unaletea watu matatizo. Kwa sababu nilijikuta binadamu tunaumwa kwa sababu tunakula vibaya. Tumezoea watu ukinywa chai asubuhi, ukila saa 6, ukila jioni, unajiona umekula vizuri, lakini tukajikuta kama tuko kitofauti na nilijikuta yani iko tofauti na vile mimi nafikiria. Nilikuwa najihisi ni kila asubuhi, ni kila saa 6 na jioni, najiona niko vizuri sana, lakini nikajikuta pale ndo ambapo tunatoa maradhi. Tunatumia sukari bila kipimo, tunatumia mafuta bila kipimo, na ndio maana tunapata maradhi kutokana na nini? Na mlo mbaya. Kwa kweli nilikuta Neo Life yani ni mkombozi wa maisha ya wanyonge. Kwa kweli ukiingia Neo Life yani utakaa vizuri zaidi zaidi. Kwa kweli naipenda sana Neo Life na nakaribisha Warundi wengi zaidi waingie Neo Life, wafate mafunzo ya Neo Life ili wajitibie, aidha kama watataka pesa, aidha kilimo, aidha afya.